We Mwandagasia. Mwandagasia.
Ah, ndugu yangu unaongea na mimi?
Kwani kuna Mwandagasia mwingine au nikuite Mwandakisi?
Ah, mimi nauliza tu kama unaongea na mimi, maana nimesikia tu unaniita, sijajua unaongea na mimi.
Nilikuwa nakuita wewe hapo ili niongee na wewe. Sasa nashangaa sijui ni mabomu yameanza kukuathiri sijui.
Ah, umesikia taarifa ambazo umesikia hotuba ambayo ameizungumza ndugu yetu nani huyu nani mfua vyuma Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kwa sababu yeye ndo kiboko.
Ehe. Mm. Eh. Ndio.
Ndio maana nikaana nakuuliza Mwakilembe kwamba kati ya mamba na kiboko, kiboko nani ni kiboko? Yaani kati ya mamba na kiboko naye ni kiboko. Sasa mfua vyuma ameongea mambo machache, naomba niagusie kidogo kwa utulivu kidogo.
Ehe. Sawa.
Kuna mambo tunasikia sikia mtaani, hata wewe unasikia sikia Mwakilembe kwamba oh, unajua Urusi sio chochote, kwanza Urusi anategemea India, kwanza Urusi anategemea China, Urusi sio lolote, anaishi yule ameshaisha.
Eh. Ehe. Eh, eh.
Yaani bila China Urusi asingetoboa. Ni mwanakulaaniwa tu, mnamsifia tu.
Kweli.
Kwanza vita vyenyewe ameshashindwa. Mwakilembe, nadhani umesikia sikia haya mambo eh.
Yapo, yapo kabisa.
Kwanza Urusi alisema hivi vita angemaliza ndani ya siku 3 tu, nyie ni waongo, hamna.
Eh.
Sasa mawazo haya yamemfikia Vladimir Putin.
Uh-huh.
Yaani kauli zenu nyie wa Tanzania zote yamemfikia Vladimir Putin huko Kremlin.
Eh.
Jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, hususan Ujerumani.
Mhm. Mhm.
Huyu bwana Mwakilembe alizaliwa mwaka 1900 na ngapi? Na 52 eh?
Eh.
Na 52. Ana miaka mingapi sasa? 70.
70.
Ana 70 na, si ndio?
Eh, eh.
Ameingia madarakani 90 na ngapi? 99 eh?
Ehe.
Kwa hiyo ana miaka mingapi madarakani? Kama miaka 20 na ngapi? Miaka 24 madarakani eh?
Aliingia alafu baadaye akatoka akaja huyu nani Medvedev.
Dmitry Medvedev.
Dmitry Medvedev baada ya hapo alafu akarudi Mtata tena.
Sio kwamba aliingia akatoka, alikuwa waziri mkuu yeye.
Si tunaongelea kwenye kiti cha urais.
Kiti cha urais, maana alikuwa waziri mkuu akaja kuwa rais, akatoka akaja kuwa waziri mkuu
Eh, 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 eh,
2012 katiba ikabadilishwa, akarudi kuwa tena
eh, kuwa rais.
kuwa rais wa Urusi. Uchaguzi mkuu unafanyika 2024 mwaka kesho kama sikosei.
Okay.
Sasa amewajibu nyie huko akina Mwakilembe na wengine wote ambao mnafuatilia, ambao mmekuwa na kauli za hapa na pale kwamba Urusi sio chochote, Urusi kwanza hajiwezi, Urusi 1 2 3.
Mm. Ehe.
Sasa amejibu, amesema hivi,
Mm.
amesema kwamba tunasikia sikia kama watu wanasema oh, Urusi anaitegemea China,
Ehe.
Urusi anaitegemea China. Amesema unapoona watu wanasema kwamba Urusi anategemea China, maana yake ni kwamba wao hao watu wao ndio wanaoitegemea China, lakini sio Urusi.
Eh. Eh. Aha.
Sio, umenielewa hapo?
Eh, eh.
Yaani nyie yaani wewe unaona na fikra zako kichwani na akili zako tu umezitolea wapi?
Eh.
Unaanza wewe Urusi ndio anaitegemea China. Sawa? Amesema sasa, yaani wanaosema hivyo ni wao ndio wanaoitegemea China, lakini sio nini?
Eh.
Sio Urusi.
Sio, lakini maneno hayo si tunakumbuka huyu ndugu yako huyu ambaye umezaliwa naye, sijui mmezaliwa naye wapi, huyu anaitwa Emmanuel Macron.
Ndugu yangu naye. Ni ndugu yangu kumbe. Tuendelee.
Ndugu yako huyu, si mmezaliwa naye wapi? Huyu ndo alisema kuwa Urusi ni kibaraka wa China. Eh. Hapa juzi tu hapa hata mwezi haujaisha alisema Urusi ni kibaraka wa China, ndio maana Wachina wanamsaidia silaha Urusi. Eh.
Yaani Urusi ni kibaraka wa China.
Eh,
Lakini Mwakilembe usimshangae Macron. Macron amewahi kupigwa makofi hadharani.
eh. Tena.
Amewahi kupigwa makofi hadharani. Sasa wewe jiulize, kiongozi mkuu wa nchi kama Ufaransa anapigwa makofi hadharani, maana ni kwamba ni mwehu yule,
Eh. Aha. Ndio.
ni kwamba akili zake haziko sawa. Kama rais anapigwa makofi hadharani mtaani, na wewe ni rais wa nchi, maana ni kwamba wewe akili zako hazina akili.
Mhm.
Ni kama anavyosemaga Mwami Lokoko ya kwamba kila mtu ana akili hapa duniani, lakini sio kila mtu mwenye akili, sio kila mtu ana akili timamu.
Eh. Timamu. Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe alisema wazi kwamba Macron ni mropokaji mzuri sana hapo barani Ulaya.
Eh.
Juzi hapo anasema anataka aje BRICS.
Tena.
Amesema juzi anataka BRICS wamwalike au awepo. Yaani huo mkutano unaofanya Afrika kusini naye awepo.
Huyo ni mwehu kweli.
Ameweuka sasa, anaomba naye eti awepo BRICS. Sasa unashindwa kwa nini?
Eh.
Kuna kipindi anasema kwa yaani unashindwa kumuelewa. Kwa hiyo Mwakilembe, Emmanuel Macron, rais huyu wa Ufaransa, sawa, amewahi kupigwa makofi mara mbili mfululizo
Aha. Eh, eh.
na raia wake, kwa sababu ni mmoja wa rais ambaye wa hovyo kabisa kuwahi kuongoza Ufaransa.
Eh. Mm.
Ufaransa ni nchi ambayo ina historia kidogo Mwakilembe, sio kubwa, lakini ina historia kidogo ambayo imesimama kidogo.
Ehe.
Lakini sasa Macron yeye amepigwa makofi mara mbili mfululizo kwa kuongeaongea ujinga, na ni rais wa nchi kama Ufaransa, anapigwa makofi kwa ujinga wake hadharani.
Eh.
Kwa hiyo Mwakilembe, wewe usimshangae sana yule bwana. Kwa hiyo sasa hoja kubwa ni kwamba
Mhm.
Vladimir Putin amejibu kwamba anayesema kwamba yeye anamtegemea Mchina ni yeye ndo anayemtegemea Mchina, lakini sio Urusi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sio maneno alivyojibu, amejibu vizuri sana.
Ehe.
Mwakilembe, Urusi ni nchi ambayo kwa asilimia kubwa inaitegemea,
Mm. Eh, ndio.
ni nchi ambayo dunia inaitegemea Urusi, lakini Urusi haitegemei dunia.
Eh, eh.
Ni kama Afrika Mwakilembe, yani Afrika, sisi wa Afrika tunaweza tukaishi pasipo uwepo wa Marekani, pasipo uwepo, tunaweza tukaishi, isipokuwa miaka yote dunia, Umoja wa Ulaya na Marekani wamekuwa wakitegemea Afrika.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Kwa taarifa kwa utaji, lakini Mwakilembe, taarifa nyingine ambayo ni fupi tu ambayo nikakujulisha kwa jioni ya leo,
Mhm.
yule bwana aliyelipua
Mm.
vifaru vya nini challenge ni nini vya Abrams, vya Leopard.
No. Leopard, Leopard.
Bwana aliyelipua vifaru vya Leopard amepewa tuzo huko nchini Urusi na Wizara ya Mambo ya Ulinzi ya Urusi. Huyu bwana alivinyoosha vifaru vya Ujerumani, vifaru vya manyang'au alivinyoosha vikanyoka vizuri.
Mm. Eh.
Anaitwa Andrea Klatosov, majina yao Mwakilembe niseme bule, anaitwa Andrea Klatosov, ndo kamanda huyu, ndo kamanda wa mwanajeshi wa Urusi ambaye alivilipua hivyo vifaru vya Umoja wa Manyang'au vya Ujerumani vikaisha vyote.
Mm. Eh. Mm.
Huyu bwana amepewa tuzo inaitwa cash prize, yani hiyo ni tuzo unapewa cash.
Mhm.
Amepewa rubo milioni 1.
Okay.
Kapewa rubo milioni 1 na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwa sababu ameonyesha kitendo cha ambacho sio cha kawaida.
Eh.
Na Mwakilembe, taarifa zingine kwa kuongezea ni kwamba umesikia mnasemaga Urusi atumie nuclear, au sio wewe unasemaga hivyo?
Mhm. Hey. Ni mimi lakini tukiwa na ndugu yangu Ramadhani Kadyrov.
Mko wawili
Eh, tuko wawili.
ndio mnataka Urusi atumie nuclear.
Eh, eh.
Nyie mmechoka kuishi.
Hapana, ila tumechoka na uonevu wa hao wa manyang'au.
Sasa kwani nuclear ikipigwa wewe unapona?
Mimi
Unapona wewe?
sasa mimi niko huku halafu inakipigwa nuclear Ukraine mimi na dhurikaji.
Kwa huku nuclear haifiki.
Ilifika ya Hiroshima na Nagasaki huku.
Haije kufika.
Hai, ilifikia wapi?
Sasa Mwakilembe, mmekuwa muda mrefu mnalaumu sana.
Eh.
Oh, tumechoka bwana.
Uh-huh.
Huyu Putin bwana tumechoka. Kwa nini asimalize tu wewe tena wewe ndio nimekusikia sana wewe.
Eh.
Tumechoka. Kwa nini asimalize haya mambo tu? Apige nyuklia ndogo hapo, Sasa Putin amewajibu hivi.
Eh.
Watu wengi duniani mnataka nyuklia, mnataka Urusi abonyeze kibobo.
Eh.
Watu wengi duniani Mnataka Urusi abonyeze kibobo, yaani mnamchokoza, mnamchokonoa, mnamshawishi, mnampressurize mambo kibao kwamba abonyeze nini kibobo.
Mhm. Eh. Mhm.
Amesema Urusi haina mpango huo wa kubonyeza kibobo na haitafanya hivyo. Amesema hivi baada ya kauli ya Sleeping Biden, rais mzee zaidi kuwahi kuongoza Marekani, rais wa kuungaunga ambaye ni kibaraka wa umoja wa magharibi, umoja wa Ulaya.
Mhm.
Yaani Biden naye Biden ni kibaraka wa umoja wa nini?
Mhm.
Wa Ulaya. Sasa amesemaje?
Eh.
Kadri siku zinavyozidi kwenda, Putin huenda akaja akatumia nini? Nuclear. Yaani mnavyozidi kumtisha Urusi ndivyo anaweza akatumia nini?
Ehe.
Nuclear.
Nuclear.
Kwa Urusi amesema Urusi haina mpango huo wa kutumia nuclear kwa sasa.
Eh.
Ndugu yangu Mwakilembe.
Mm.
Mwakilembe, kuna usalama?
Mhm. Usalama upo.
Kuna usalama?
Eh.
Basi bwana, mimi nakushukuru ndugu yangu.
Eh. Nakushukuru pia bwana.
Haya haya.
Haya.